Nafikiri ilikuwa 2011, na akaniambia ya kwamba ataenda kutafuta kiti ya ubunge ya Emurua Dikirr kama tutapata constituency, na mimi pia nikamwambia nitatafuta kiti ya constituency ya Narok West. Baada ya hiyo, tulipochaguliwa pamoja tuwe wabunge, tuliweza kwenda kufanya kazi, yeye akiwa ni neighbor yangu, mimi niko Narok West na alikuwa Emurua Dikirr. Lakini kila wakati tukikuja nyumbani ananipeleka kwa mama, tunaenda kukula chakula na tunamaliza. Lakini siku moja nikamuuliza yeye, ni siku gani tutaenda kwa bibi yake? Akaniambia, governor, bado natafuta. Ama wakati hiyo nilikuwa mjumbe, akaniambia, mheshimiwa, bado naangalia angalia. Kamwambia, ndugu, naona kama umechelewa. Na tukakuwa mpaka tukamaliza election ya 2017, I mean 20 hiyo ya 2013. Alafu siku moja, Your Excellency, kwa sababu wabunge wako hapa na wanajua vile tulikuwa tunamwambia yeye ya kwamba lazima aoe. Siku moja akaniambia, leo niko na news. Nikamwambia, ni news gani hiyo utaniambia? Ya kuoa ama ni gani ingine ambayo sijui? Akaniambia, mimi nitaoa kwenyu, kwa sababu umekuwa ukinisumbua kila siku nioe, sasa ndaoa kwako. Hey, mheshimiwa, haya ni makubwa, lakini karibu hata ndaoa the grandchild of Mzee Lerionka Ole Ntutu. Nikamwambia wako wengi, ni gani moja? Aniambia relax, relax. Nafikiri Sudi kama ako hapo anajua pahali wamekuja kuniambia maneno. Na kutoka hapo alikuja akachukua ama akapata bibi yake ambayo ni Naiyanoi Ntutu. Na mimi nashukuru kwa sababu tangu wapatane wako na watoto wawili, two beautiful daughters. Na nataka tu kuambia jamii ya Ng'eno, kwa sababu wako hapa katika desturi ya Kiafrika, hasa jamii ya Wamasai na Kipsigis, kwa sababu najua huyu sasa sio wetu. Hata kama Johana Ng'eno ameenda, huyu ni mtoto wenyu na ataendelea kuwa bibi ya Ng'eno mpaka Mungu pia atukutanishe huko mbinguni. Jambo lingine la pili ambayo nilimjua Ng'eno, siku moja tulishikwa, tulikamatwa wakati tulikuwa na maandamano kubwa huko Narok. Mimi na yeye na wabunge wengine wa nne na senator tukawekwa ndani. The Muthaiga 5, wale wanajua. Sasa alikuwa ameona mimi natafuta, najaribu kupiga simu nitafute bond nilipe alafu tutoke. Akaniambia, bana governor, I mean, mheshimiwa, usilipe hii kitu, tutalala hapa. Nikamwambia, mheshimiwa, mbona unataka tulale cell? Akasema hapa ni mzuri, hapa ni sawa. Sasa naangalia huyu ndugu yangu ananiambia tulale cell. The following day tukalala the whole night. The following day tukapelekwa kotini. Your Excellency, wewe unakumbuka hiyo kesi? Sijui ulifanya nini hiyo kesi. Ni hiyo siku moja tu tulienda, tulipokupigia simu. Hiyo kesi mpaka sasa sijaijua ni nini imefanyika, ikaisha namna hiyo. Ya pili, Your Excellency, ama ya tatu ambayo namkumbuka Ng'eno ni the last day. Alinipigia simu around saa 3. Akaniambia, governor, jioni ama saa 8 hivi nataka ukuje unisaidie tupeane bursary of the needy students pale Kapsasian Ward. Lakini nitaenda nitarudi. Nikamwambia governor, I mean, mheshimiwa Chamba Mbumbut, vile namuitanga yeye, Chamba Mbumbut, sitaweza kufika sababu mimi niko huko empowerment ya kina mama pande ya Narosura. Ng'eno kama vile mnajua akacheka for almost 1 minute, anacheka yani continuously. Akamwambia mheshimiwa, mbona unataka? Akaniambia, mheshimiwa, usijali governor, mimi niko na ndege. Nikitoka Nandi Endebess nitatuma ndege nikiwa Emurua Dikirr ikuchukue, alafu uje tupeane hiyo basari, kwa sababu mara kwa mara tunasaidiana naye kupeana basari kama ni ya county ama kama ni ya hapa Emurua Dikirr. Your Excellency, little did I know that was the last time that I will talk to my son-in-law. Mimi nataka tu niseme hivi kwa wakaaji wa Emurua Dikirr na kwa Kenya kwa jumla, ya kwamba ndugu yetu Mheshimiwa Johana Ng'eno ametuacha, Lakini nataka kuambia watu ya Emurua Dikirr, kutoka sasa mpaka tupate mjumbe mwingine ambayo nyinyi wenyewe mtachagua, mimi nitasimamia kazi yake mpaka mpate mbunge mwingine. Your Excellency, kuna mambo manne ambayo Johana Nge'no alikuwa anaendelea kufanya.